Hapa sasa ndo mtafunga mdomo yenu. Mnajifanya mnaongea. Yaani hapa mtakaa mpaka pale huruma ya Mungu itakapowajieni.
Siwezi kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amina.
Habari ya uzima?
Salamu.
Eti eh?
Young pastor. Hello.
Shoga yangu. Twende tuachane na haya, wengine kwetu wanatushinda, tusije tukachelewa bure tunakoenda.
Jose, hakika nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Young P, Jimmy.
Naam.
Nakupenda sana. Yaani unanipa kile moyo wangu unataka.
Asante. Huwezi amini navyokupenda. Nipo tayari kulinda penzi letu kwa gharama yoyote ile. Adui asipate nafasi ya kuliharibu. Nakupenda sana.
Wewe ni mboni yangu ya pili ya jicho langu. Nakupenda.
Asante. Nalapo usikia sauti ya mahabi kibisha hodi. Moyo wangu uko tayari kukupokea. Hakika wewe ni faraja ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante sana.
Unajua sasa hivi humu tumevamiwa na jini. Kuna pepo humu. Wake utaratibu umebadilika. Huyu mtu mmoja anatubadilisha utaratibu.
Na tusipoangalia vizuri kanisa linarudi nyuma.
Utaratibu umebadilika kabisa.
Yaani linaenda kuwa.
Ila kama hili jambo hili niloliona juzi hapa, linatisha.
Hivi
Jamani, habari ya uzima?
Hivi Jimmy, umeshindwa kutumia pesa za utumishi wako mpaka unaiba sadaka?
Naam. Eh?
Mtumishi wa Mungu unaiba sadaka.
Umekosa matusi ya kunitukana kabisa mpaka watusi mimi mwizi. Huko muda mwingine hebu usiniambie jina bwana. Eh? Hata mimi mwizi. Nimeiba wapi na lini? Saa ngapi?
Jimmy. Eti Jimmy sijui ya pastor. Yaani mimi nashindwa mpaka nikuite jina gani? Nashindwa kabisa. Wewe ni mwizi. Umeshindwa kufuata taratibu na misingi ya kanisa. Unaiba sadaka kwa kisingizio eti oh, sijui nini mali watoto yatima sijui nini nini. Kweli eti kwa watu wasiojiweza. Wewe ni mwizi, wewe.
Alafu sikilizeni.
Muda mwingine mnapokuwa mnalopoka lopoka tu maneno yenu mwizi mwizi. Mnalopoka mna aibu basi, aibu. Mnalopoka lopoka tu. Mnalopoka lopoka tu mwizi mwizi. Mwizi nini? Oneni aibu basi.
Tunalopoka.
Mnalopoka ndio mnalopoka ndio. Po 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 po. Mbona aibu basi kulopoka? Mnalopoka lopoka tu maneno. Nyie vipi nyie bwana, tusaidie majina bwana. Nani mwizi hapa?
Nashangaa unaonga sadaka za watumishi la.
Lakini ngoja nikwambie. Utaratibu wote upo kwa Bishop Confirm. Upo kwa Bishop Confirm.
Mimi hata aibu hamna kweli. Aibu, aibu. Hivi sura zenu hizi hazina hata aibu kweli? Hakuna pesa iliyoibiwa wala pesa iliyohongwa. Unasikia? Alafu msoma mnalopoka tu, mnaona hata aibu. Mnalopoka tu. Mwizi mwizi. Anya ibeni sasa kaa vizuri. Mwizi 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 na nini?
Mkono mrefu.
Basi punguza sasa, punguza.
Wewe ni mwizi tu.
Mwizi unaiba.
Nini nyie bana, kitu gani nyie bana? Eti bishop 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 nini? Kwenda huko. Ah, mavuga vuga na topa mla mwizi mwizi. Stanley, kuna taarifa ambayo inazidi kuenea na inaenezwa na mtumishi wa Mungu Pius.
Taarifa gani?
Kwa hiyo ambayo anasadika kuwa anayaeneza mimi ni mwizi, kwamba naiba nailibia hekalu la Mungu.
Pastor Jimmy, unajua nahisi mimi naweza nikawa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi kabla yako, na kiukweli nilipoipata taarifa hii niliumia sana, na ni moja ya taarifa ambazo zinaninyima amani mimi kama mimi, kwa sababu jinsi zinavyoenea kwamba mtumishi wa Mungu ni mwizi, mimi nilizipata kwa Pius. Kiukweli ni moja ya taarifa ambazo zinanifanya nakosa amani, nakosa faraja kabisa, najisikia vibaya.
Mtumishi, hofu yangu kubwa ni kwa Josephine akisikia maneno kwamba mimi ni mwizi. Ndio hofu yangu kubwa. Josephine akisikia kwamba naitwa mwizi. Mwizi.
Pastor Jimmy, uko sahihi. Hebu kuna kitu ambacho nakifikiria kwamba Josephine ni mtu ambaye mpo naye kwenye mahusiano. Josephine ni mmoja kati ya watu ambao wanakuamini sana wewe Pastor Jimmy. Na tayari kuna baadhi ya watu ambao tayari washaanza kufahamu uchumba wenu. Sasa hebu fikiria, aibu hii ataiweka wapi? Sura yake ataificha wapi mtoto wa kike yule? Atajisikiaje mbele ya wanawake wenzake ambao alikuwa anajisifu kwamba ana pete ya uchumba amevishwa na Pastor Jimmy, ambaye kila mtu alikuwa anampenda Pastor Jimmy, kila mtu ambaye alikuwa anamkubali Pastor Jimmy. Wewe ni mtu ambaye alikuwa anakuamini sana, ni mtu ambaye alikuwa anajivunia, ni mtu ambaye hivi karibuni ametoka kukukabidhi moyo wake na wewe kumvisha pete ya uchumba mbele ya macho yangu.
Mtumishi wangu, mimi nachokiona kabisa hapa ni kumkosa Josephine, kwa sababu huyu hawezi kuishia tu kueneza maneno hayo, lazima atamfikia mtumishi wa Mungu Josephine. Na kwa kweli mimi nampenda sana, mtu ambaye kanikaa moyoni mwangu. Sasa nitawezaje kuficha sura yangu mbele zake?
Nina wazo Pastor.
Naam.
Mimi naomba kama inawezekana niache mimi niende
Sawa sawa.
nikakae na wewe uende ukae, kila mmoja atafakari kwa nafasi yake. Nina imani tutapata jibu nini cha kufanya, na tumwombe Mungu atuongoze tuweze kupita salama katika pito hili. Nina imani tunaweza tukapita kwa uwezo wa Mungu, atatuongoza katika pito hili. Yaani nina imani kabisa kwamba tutavuka na tutafanya vizuri.
Sawa sawa mtumishi.
Hivyo ningeomba mimi nikuache, nina imani tutawasiliana.
Sawa sawa mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Amina amina.
Sawa Pastor, mimi naenda.
Haya sawa.
Mimi naenda.
Sawa mtumishi.
Mambo yangu tu hayajakaa sawa.
Sema tuko busy na Young Pastor.
Hapana, kwa kweli sema tu kuna mambo ambayo najaribu kuweka sawa. Tarudi tutaungana tu kwenye ibada ya kusifu na kuabudu.
Haya. Habari nyingine. Huyo si ndo bwana wako, sijui ndo basha wako, sijui mume ni mwizi.
Ama kweli mbea hana alama paka na wewe.
Kwa umbea upi?
Amekuibia nini?
Hujui? Eti mtumishi wa Mungu ni heri hata angeniibia mimi kuliko kuibia kanisa, tena sadaka. Eti mume.
Deli Haki ya Mungu hai. Yaani wewe mwanamke ni mnafiki. Mwanamke mbea wewe.
Kwa umbea upi?